Harmonize baada ya kuachia video ya UNO ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki zake, watu wengi walikuwa wanasubiri kuona je, itaweza kuweka rekodi gani kwa maana ya views, namba ya views huku YouTube. And finally wimbo huu umeweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Kwa hivyo hii inamfanya Harmonize kuwa msanii wa tatu baada ya ALIKIBA na Diamond ambao wao wana rekodi zao. Diamond tunafahamu ana rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13. Na ALIKIBA naye aliweza kufikisha views milioni 1 chini ya masaa 24. So Harmonize anakuwa ni msanii wa tatu kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Hata yeye mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwashukuru mashabiki zake. Ameweka hiyo screenshot ya video yake ya YouTube alafu akaandika as usual na washukuru sana. Umeona eh? Alafu Askana naye amekuja ameweka comment. Unafahamu Askana ndo director ama muongozaji wa hii video.
Yeah, yep. Mimi bwana ni napenda kuona kitu kimoja, wasanii wakiwa wanapiga hatua, kwa sababu mtu kama Harmonize ukiangalia amekuwa ni msanii wa tatu baada ya Ali na Mondi kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Kwa hiyo kwa Harmonize ni matokeo makubwa sana, ni mafanikio makubwa, hasa ukizingatia sasa hivi yuko peke yake. Unajua zile amejitoa Wasafi, kwa hiyo kwake yeye kupata views milioni 1 ndani ya siku moja ni hatua kubwa sana, na hii ni mwanzo. Naamini huu ni mwanzo tu, na kuna makubwa ambayo kwake Harmonize atakuja. Ukiangalia bidii yake ambayo anafanya katika mziki, ukiangalia jinsi ambavyo anajituma, anawashika wasanii wengine mkono, kiukweli naamini kuna makubwa ambayo Harmonize kwa siku zijazo atafanya kupitia mziki huu.
Watu wengi ama amini hata yeye alikuwa anatamani kuona pengine anaikaribia karibia rekodi za Diamond na ALIKIBA, lakini kwa bahati mbaya haijaweza kuwa hivyo, na alipopafikia sio padogo, kwa sababu sio rahisi kuweza kupata views milioni 1 ndani ya siku moja. Wapo wasanii wengi ambao wamejaribu, lakini imekuwa ni ngumu sana, unaelewa eh? So hii inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanamsupport vile vile na wanapenda kazi zake za muziki, na ndio maana hata yeye mwenyewe amekuwa very humble sana, kwa maana anawanyenyekea sana mashabiki zake huku Instagram, au vipi? Ukiangalia promo ambayo aliwekeza Harmonize, mikwara ambayo aliwekeza, the way ambavyo alibrand hii kazi yake ama huu wimbo wake wa UNO umekuwa ni kitofauti sana. Naweza kusema amekuwa na style yake ya tofauti. Watu waga wanawekeza nguvu kama hizi kwenye albums, lakini yeye unaona kabisa ameweka nguvu kama hii kwenye wimbo mmoja tu. Na kabla hajatoa video yeye mwenyewe aliandaa mazingira. Tuliona alienda Mbagala, akafanya UNO live na nini. Baada ya hapo kwa kuna vurugu vurugu nyingi sana, ameenda Kenya, Uganda kuzindua UNO audio, umeona. Kwa hivyo kulikuwa kuna pressure ama attention kubwa sana ya watu kuisubiri video kwa hamu, na ndio maana hata video ilivyotoka wamekuja kuiangalia kwa ukubwa zaidi. Though hata jana tulizungumza kuhusiana na masuala ya logo na vitu vingine kama hivyo, kuonekana logo ya WCB imewekwa, inawezekana pengine alipitiwa wakati ameupload video, so akaja baadaye kuiondoa, umeona. Na ndio maana mwanzoni ilikuwa inaonekana WCB, lakini baadaye ikaanza kuonekana Konde Music Worldwide. So ameweka record hiyo ya kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja.
Na hii ni ishara kwamba mziki wetu unakuwa, kwa sababu namba ya wasanii inaongezeka ambao wanafanya vizuri. Sasa hivi tunaona Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hapa nyumbani wanafanyia vizuri sana. Si nyumbani tu, hata nje ya Tanzania kuna watu wengi wanamkubali kwa asilimia kubwa sana. So hii inatia moyo kuweza kuona mziki wa nyumbani unakuwa. Kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ni ngumu, hata mwamko wa mashabiki, mwamko wa wasanii wengine wachanga haukuwa mkubwa sana. Right now tunaona kazi za wasanii mbalimbali zikifanyika, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani wasanii ambao wanafanya vizuri wanawatia moyo wasanii wachanga na kuwavuta kwenda kule ambapo wao wapo. So ni ishara nzuri kwenye mziki wetu hapa nyumbani.
By the way, ni kitu kizuri tunapopata wasanii ambao wanakuwa wana nguvu. Yaani unapata wasanii wengi ambao wanakuwa na nguvu. Natamani siku moja tuone pengine Tanzania tuna wasanii hata 10 au 15 ambao wakitoa wimbo leo wanapiga views milioni ndani ya siku moja. Unaelewa? Inakuwa ina make sense. Yaani wasanii ambao wana uwezo leo tukasema okay, msanii mmoja anajaza labda uwanja wa Taifa, msanii mmoja anajaza peke yake Leaders Club, unaelewa? Inakuwa inafanya soko letu linakuwa kubwa sana.
Tofautisha na nchi za wenzetu, unaona kabisa kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, lakini kwa kile kinachoonekana sasa hivi kwa speed ya watu kama kina Harmonize, unaona kabisa kwamba kuna dalili nzuri ya mziki wetu kwenda sehemu nyingine kubwa ya kimaendeleo tofauti na ilivyokuwa mwanzo. So unaweza kuelewa furaha ya Harmonize baada ya kuweza kupata views hawa ndani ya siku moja, kwa sababu kipimo kizuri kingine cha kujipima ni YouTube. Unapata views kwa muda gani na views ngapi? Umeona? So hiki ni kipimo kizuri cha yeye kujipima, kwa maana ya kwamba mashabiki zake wanamkubali na wanamfuatilia kwa kiasi kikubwa. Na wimbo huu by the way nadhani utatazamwa sana, kwa sababu kama siku moja umeweza kufikisha views milioni 1, so ndani ya wiki pengine tutakuwa tunazungumza kwenye views milioni 3, milioni 4. Sio jambo dogo.
Yeah, ni jambo kubwa, na umezungumza wimbo kuwa na ukubwa sana kwa sababu mwamko umekuwa ni mkubwa. Naona hata nani baadhi ya wasanii wanafanyia remix, unaona kabisa ni kwa jinsi gani nyimbo imegusa watu wengi. Chemical amefanyia remix audio na video, kwa hiyo ile pia inakuwa ni push ngoma, na ni kweli nadhani baada kama wiki mbili wiki tatu itaongezeka zaidi, kwa sababu bado mwamko umekuwa ni mkubwa, na ukiacha tu yeye mwenyewe kuipush ngoma yake, hata wasanii na mashabiki sasa bado pia wanakuwa na push ngoma. Chibaba kila siku mwanangu anaposti kila siku kila saa. Kwa hiyo naona pia kabisa nguvu ya wasanii wa zamani hata wasanii wa sasa wamekuwa wakipush ngoma, inasaidia pia kuongeza views YouTube na kuzidi kusambaa zaidi kumfikia shabiki mmoja mmoja.
Sawa, sasa Harmonize ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ya huyu shabiki yake ambaye amejichora picha za UNO. Kaandika UNO, lakini kaweka mpaka ile picha yule mdada mwenye makalio makubwa ambayo ilitumika kama cover ya wimbo wa UNO. Amechora kwenye sehemu ya tumbo hapa. Na Harmonize anamtafuta sana huyu jamaa, anataka kumpa zawadi. Ameposti alafu akaandika, da, namtafuta huyu mwana, anayemfahamu awasiliane na Chopa. Namba ni 0658 13 5762. Toka moyoni kabisa nimpatie hata bodaboda, yani tunajua UNO ni kama fashion mpya nao, ila da hii imepitiliza. Umeona? So hata mwenyewe ameweza kuguswa na huyu jamaa. Ukimwangalia hatutaweza kuweka hiyo video kutokana na masuala ya hati miliki, lakini ukitaka kuiona nenda kwenye akaunti ya Harmonize utaweza kumuona huyu jamaa vizuri kabisa. Jamaa yani kajichora, alafu alikuwa anakimbia barabarani. Nadhani huu ni msafara wa Harmonize. Alikuwa sijui ni msafara wa nani huu. Amejichora hayo mapicha picha sijui ya UNO na nini, amejipaka rangi mwili mzima akawa kama mwanasesere hivi. Umeona? Yote ni mapenzi ya UNO.
Huyu jamaa ametisha sana, nimecheka kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo amechora hiyo picha ya yule mrembo, kile kijikatuni kile ambacho kime kama kiji cha UNO chenyewe kile chenye wezere fulani hivi, yani imechora vizuri, lakini pia alikuwa akikimbia barabarani, pikipiki zinamfuata nyuma hivi, unajua zile. Kwa hiyo ndio maana hata Harmonize imemgusa jamaa, amefanya ujasiri kujichora mwili wake. Mwili mzima amechora, kifuani, tumboni, na kabisa ameonyesha yeye ana mapenzi ya dhati na hii ngoma, na vitu kama hivi vinafanya ngoma izidi kuwa kubwa, kwa sababu unajua shabiki kama huyu akifanya hivi, kuna baadhi ya watu ambao ngoma hawajaiona, wana ngoma gani UNO, mtu anaamua kwenda kuangalia na kufuatilia muziki. So kuna haja ya Harmonize, yeye ameguswa baada ya kuona shabiki amefanya mchoro huo mwilini mwake, amesupport kazi yake, anaamua kumpa bodaboda, na itamfanya Harmonize kuonekana ni mtu ambaye anagusa mashabiki zake, kwa sababu gharama ya bodaboda si hela ndogo, ni hela kidogo ndefu ya kama milioni 2.5 hivi. Kwa hiyo kama ataamua kutoa kabisa na kumpatia huyo shabiki, kiukweli atakuwa amemsaidia. Jamaa ataingiza kipato na pengine familia ya shabiki itapata mtonyo kupitia hiyo bodaboda.
By the way, hivi ni vitu ambavyo watu wanavionaga kama ni vidogo sana, lakini vinakuwa vina maana kubwa sana. Angalia, ametengeneza mazingira ya UNO, na ndio maana sasa hivi mashabiki wengi sana wameifanya UNO kama brand. Kuna watu wanatengeneza nguo zimeandikwa UNO sasa hivi mtaani. Unaelewa? Na hii ni maandalizi, haijaja tu bure bure. Ni yeye mwenyewe ambavyo amejitahidi sana katika kubrand wimbo huu, kuupigia promo kubwa sana. Alitoa mpaka vile vikombe vimeandikwa UNO, katoa t-shirts zimeandikwa UNO, katoa kofia zimeandikwa UNO, kagawa chakula kile Konde Boy mgahawa kabla ya kuachia UNO, kafanya UNO live Mbagala kabla ya kuachia video ya UNO. So unaweza kuona kabisa hayajaja tu hivi hivi, ni maandalizi ambayo aliyafanya na impact yake ndo hii hapa. So hongera sana kwake tena Harmonize, kwa sababu tunaamini anazidi kupambana na support kwa mashabiki tunaona kama hivi wanaweza kumuonesha, na ndio maana wimbo wa UNO umeweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Na tulizungumza siku ile kuhusiana na swala la Harmonize kukosa tuzo. By the way, niliweka story hapa, tuzo ya MTV EMA ambayo amechukua Burna Boy.
Nimependa sana jamaa ambavyo amekuwa very positive. Ameweza kuposti na kumpongeza Burna Boy na nini, mbali na kwamba Burna Boy ni mshikaji wake, lakini inaonekana kabisa yani sio kinyonge, mwenyewe kakubali kwamba nimeshindwa, na mwisho wa siku akaandika kwamba pengine mwaka ujao nitakuwepo tena na nitashinda, unaelewa. Na nilizungumza siku ile hapa nikasema kwamba hana shida ya kukata tamaa kwa sababu bado yeye ni mchanga kwenye mziki, yani mziki ndo kwanza umeanza kuchanganya. Kwa hivyo ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya mabalaa makubwa ambayo yanaweza kumpa tuzo zingine kubwa zaidi duniani. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.